Na mtazamaji wa Jal TV, sherehe kubwa kama hii vile vile pia inategemeana pia na maandalizi mazuri ambayo yamefanyika ili kuweza kuona kitu kikubwa ambacho kinaendelea humu ndani. Lazima kuwe na timu nyuma ya maandalizi ambayo ilikaa chini na kuweza kutengeneza jambo hili ambalo tunaliona. Tumezungumza na wazazi, tumezungumza na wanafunzi, lakini sasa niko na mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel. Mheshimiwa, unajisikiaje siku ya leo kuona umati huu hapo ndani?
Raha tu. Ni furaha. Hii ni indicator kwamba malengo ya wale vijana ya kwanza ya waende kusoma na warudi wakiwa wamepata maarifa kwanza ametimia, ndio maana tunasherehekea. Kwa hiyo sisi kama mawakala, kama waratibu wa wanafunzi hawa kwenda nje, maana yake hii ni kama output, unafurahi kwamba kuna kitu kimefanyika. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha tu.
Tumezungumza na moja kati ya wawakilishi wa vyuo vikuu nje ya nchi kutoka Sharda University, na akasema kwamba yeye hajawahi kushiriki katika mahafali mengine, japo kwamba dunia iko pale chuoni kwao. Wanamsemo wanasema the world is here, where are you? Lakini pamoja na kwamba dunia iko pale, lakini hajawahi kushiriki mahafali kama haya na hayajawahi kuandaliwa, na kutoa mfano kwa kutoa ushauri kwa mataifa mengine kuiga mfano huu. Labda wewe unawaambiaje sasa watu wengine, labda mataifa mengine, kuwajengea, kuwatia moyo vijana katika mahafali?
Kiuhalisia ni kwamba unapokuwa una recognize kazi kubwa iliyofanywa na mtu yeyote, maana yake inampa nafasi yule unayemrecognize kujipanga upya, kuanza upya na kuwa mpya kwenye safari ambayo ameiwekea maono yake kwa kuanzia pale. Kwa mimi niseme vijana wanatakiwa kupongezwa katika hatua yoyote ya achievement walionayo, either ni katika elimu, either ni katika kazi, either ni katika ubunifu, either ni katika jambo lolote lile la maendeleo. As long as kwenye jamii unaona kuna watu wana haki ya kupongezwa kwa sababu wamekamilisha stage 1, wapongeze tu, kwa sababu haikupunguzii kitu, ila itawaongezea kitu katika kupiga hatua. Kwa mimi niseme vijana wengi katika mataifa mengine mbalimbali, nchi nyingi mbalimbali, waige tu mfano huu ambao Tanzania tunafanya, kwa sababu ni kweli katika innovation hii inawezekana nchi nyingi sana duniani hazifanyi, lakini sisi Tanzania tumefanya, kwa sababu in nature sisi ni watu wa ihsani, sisi ni watu wa karimu, na huwa tuna recognize aliyefanya jambo. Kwa hiyo najua wataiga. Nashukuru sana.
Sawa, swali la mwisho mheshimiwa. Hapa ndani wewe umefanya kwa sehemu yako kwa kuwasaidia vijana hawa kuweza kwenda kuchukua ujuzi nje, lakini kuwaleta hapa, kurudisha ujuzi huo hapa nyumbani. Labda neno lako kwa serikali pamoja na waajiri wengine. Je, wanatambua kwamba hii bidhaa iko hapa ndani pamoja na kwamba leo tutakuwa na wageni mbalimbali?
Mimi nashukuru. Kwanza ni shukuru serikali kwa sababu ukijaribu kuangalia vijana wote walioko hapa, wazazi walioko hapa, kwa kweli uwepo wa serikali ni mkubwa sana, kwa sababu wametutumia accreditation board zote ziko hapa. Tumeomba accreditation board, board of pharmacy, board ya madaktari, board ya mainjinia na bodi mbalimbali za kitaaluma wako hapa, lakini tume ya vyuo vikuu tumeomba waje pia. Kwa mimi ushauri wangu ni kwamba vijana wako tayari, na cha msingi sasa tuwachukue, tupime uwezo wa maarifa walionayo, halafu tuweze kuwasaidia na kuwawezesha kwenda kwenye level nyingine. Lakini wazazi waajiri waelewe kwamba vijana wetu ambao wanatoka vyuo vikuu vya nje kupitia Global Education Link, hivi tunavyoongea, they are not here kusema hakuna ajira. Wao ni part ya kuhakikisha wametatua tatizo la kutokuwa na ajira katika nchi hii. Kwa hiyo nina imani kwamba hawa ambao wameendelea kuhudhuria training mbalimbali zinaendelea kutolewa, na naamini To be honest, basi inaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwao. Asante sana.
Nakushukuru sana, sherehe njema. Asante sana. Ni mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel akiwa anatuambia kuhusiana na hafla hii hapa. Kumbuka kwamba Global Education Link ndio waandaaji wa mahafali haya kama wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi. Hii ni Jel TV, endelea kuwa pamoja nasi, tuendelea kukujuza kila kubwa ambalo linaendelea hapa ndani. Hii ni mahafali ya tatu ya kimataifa.